Mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Nimezungumza na mashabiki wa Yanga kuhusiana na kusogezwa mbele kwa mchezo kutoka saa 11 hadi saa 1 kamili za jioni. Wao wana maoni ya kwamba wanahujumiwa. Kwenu upande wa Simba, hili taarifa mmeipokea vipi?
Labda wewe nikuulize kitu kimoja. Wewe mwenyeji unampangia wewe mgeni unampangia mwenye nyumba?
Lakini kanuni na taratibu za bodi ya ligi zinasema kusogezwa mechi kwa mbele ni ndani ya masaa 72.
Ndio. Wao wenyewe mpaka wanaamua kupanga hivi, wanajua kuna nini. Na ndio maana wameamua kupanga hivi. Wewe huwezi kumpangia mwenye nyumba. Umpangie nyumba yake upike ugali au upike nini. Lakini kipigo kipo pale pale.
Piga
Kipigo kipo pale pale kwa sababu siku zote kisu cha ngariba kikosi damu.
leo hatoki watu hapa, mambo ni moto.
Kisu cha ngariba kikosi damu. Kisu cha ngariba kikosi damu. Kwa hiyo kipigo kipo pale pale.
Dada, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamika baada ya kupokea taarifa ya kusogezwa mechi mbele kutoka saa 11 hadi saa 1 wakisema wanahujumiwa. Nyie kama mashabiki wa Simba, hii taarifa kwanza mmeipokea vipi? Na
Yaani siku zote dada, sikwambie kitu, kwamba muda umeongezwa ina maana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwepo yako nje ya uwezo hayajakamilika, lakini kusema kwamba tunahujumu hiyo hatuwezi. Hapo Simba huwa tunajiamini sana. Leo lazima tunatoka dada, usijali. Anahujumiwa basi aende polisi.
Lakini hamuoni kwamba taarifa ya kusogezwa mbele mchezo kuanzia saa 11 hadi saa 1 haijaharibu matarajio yenu?
Hapana kabisa. Yaani kwa upande wetu sisi Simba hatuna malalamiko yote, sijui hao wenzetu. Maanake wana tabia kusema kwamba wanahujumiwa. Hatuhujumu mtu, lakini muda umepangwa kwa sababu na baadaye tena ukarekebishwa kwa sababu. Alafu leo weekend, kesho hamna kazi, kwa hiyo hakuna kuhujumu mtu. Mambo leo ni fire.
Na hawa tunapiga goli tatu, goli tatu. Alafu siku zote kitako cha sufuria akiogopi moto. Kwa hiyo tunapiga chuma tatu hapa hapa kwa Mkapa, tunampiga goli tatu.
Shwari, vipi?
Safi.
Freshi.
Taarifa ya kupokea ya kusogeza mbele kwa mchezo, wewe kama shabiki wa Simba umeipokea vipi?
Ndugu mwandishi, unajua mpira ni mchezo wa miguu, au sio? Na sisi mimi kama shabiki wa Simba, hii taarifa nimepokea, yani nimepokea vizuri kabisa, kwa sababu mpira kama mpira unaangalia TFF jinsi wanavyotaka kucheza nani, wanavyotaka kupanga ratiba zao, sawa eh? Ikiwa ratiba imeenda tofauti na muda ambao wanaotaka, sio mbaya. Sisi Simba kama Simba tunaenda kucheza mpira. Sisi sio walalamikaji. Sisi tunacheza mpira kwa uweledi mkubwa, sawa, kwa sababu nina imani na timu yangu ni nzuri, sawa eh? Na sijali muda. Mimi kama Messi nacheza nje ya Tanzania nacheza mpira saa 4 usiku au vipi? Kwa hiyo mimi nitashindwa kucheza mpira saa 1 usiku? Tatizo ndugu zetu au watani wetu ni walalamikaji siku zote. Yani tunajua kwamba Yanga ni walalamikaji, na ndio maana wanasema kwamba washaanza kuhujumiwa. Lakini mimi nasemaje leo? Sawa, leo Yanga anakufa.
Unadhani kusogezwa mechi mbele kwa masaa, yani walisogeza mechi kabla ya masaa 3 mchezo kuchezwa, bodi ya ligi pamoja na TFF walikuwa wako sahihi?
Inategemea. Mimi sioni kama wako sahihi na sioni kama wako sahihi, kwa sababu mashabiki wanatoka nyumbani wanaangalia na muda ule, muda ambao unachezwa mpira, ina maana ndio muda ambao mashabiki wanatakiwa waingie uwanjani waangalie mpira. Leo unaposogeza nani muda mbele, ina maana wana kosti watu, au sio?
Sasa kama inawakosti watu, una maoni gani kwa bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF?
Maoni yangu ndugu mwandishi, naomba TFF liangalie hili. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini mimi siongee kwa sababu najua timu yangu ni nzuri na iko imara zaidi. Lakini hata wao wengine wanaongea basi waongee, lakini mimi naishauri TFF kwamba ijirekebishe kidogo, kwa sababu huu muda ni gharama. Kwa hiyo wanatakiwa wauthamini. Sawa ndugu mwandishi, mimi yangu ni hayo, ila leo mtani anakufa. Mbona kashaanza kufa toka muda na ndo tunamalizana naye sasa hivi.